Kujituma, kupenda kazi yako unayoifanya na kuthamini kile ambacho mteja wako amekufuata na kukuapproach ukamfanyie kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kufanya vile wanavyotaka boss.
25.
Okay, kwa mashavu ambayo unayapata sasa hivi, kwa mfano shavu hili la ubalozi hapa, ukitizama ile video yako kipindi hicho na dance ambayo hizi siku za hapa karibu na mwenyewe uliposti kwenye Instagram, inakupa picha gani?
Ndio. Mimi bwana, unavyoniweka ndo huko nakuja. Ukiwa na Kongo mimi Mkongo. Ukija huku kwenye nilio mimi Mzalamo. Kwa hiyo usishangae ndugu yangu kudensi saizi umri unaenda. Utadensi mpaka lini? Kuna age ikifika lazima ujitafute kwenye engo nyingine kabisa.
We, hapana. Unamaanisha nini? Yaani kwamba madensa hawaruhusiwi kucheza mpaka uzeeni kwao?
Umenielewa vizuri? Madesa
Waache wacheze, madensa watacheza tu. Madensa mimi niko kakaangu Chino, kakaangu Chino.
mbona swala la madesa umelishikilia bango sana?
Sasa hiyo Juma inatuonyesha mwenyewe inatuonyesha kwamba wewe sasa hivi mature, si ndio?
Kakaangu Chino. Na mimi niko kakaangu Chino.
Mimi na miaka yangu msimeiona jamani, miaka 32.
Pale watu wamebisha sana kuhusiana na umri wako miaka 32 pale unaonekana miaka 35 pale.
32. Afu Juma pale wenyewe umetupiga mbona? Unajua kuna 22, afu kuna wewe
Wewe 40 sijafika, shika
32.
92 Juma
32 we.
adabu yako.
anazaliwa 92.
Huyu analingana
92 Juma.
Of course, of course, of course.
umri na Yoshi Al-Sadati.
Children.
92 Juma.
Yes.
Nyoshi amlingana umri.
Mimi mdogo. Kwani nini? Kwani kigezo cha umri mkubwa ni nimeangalia nini? Mikunyanzi au?
Sio mikunyanzi.
Ila ni nini?
Watu wanaangalia hustle ulizozipitia na ile video.
Juma wa kitambo.
Hapana, mimi nimeanza eka eka muda mrefu sana. Kwa hiyo labda iko ndo sababu nimeanza eka eka muda mrefu sana. Kwa hiyo msishangae kuona zile clip na nini na nini, vitu vya kawaida sana.
Kabisa.
Ila ni mdogo sana.
Mkamwona kama mtu kazeeka labda.
Kujitafuta.
Kwa sasa bado tuna miaka.
Unajua tunatoka kwenye familia za kimaskini eh. Kwa hiyo uwezo wa kuendelea na masomo hamna. Kwa hiyo unapitia nyanja tofauti tofauti ili upate riziki. Kwa hiyo usishangae sana.
Watu wanakuona Juma ni na Masha ni watu mnapiga madili kama hivi balozi hapa na nini.
Of course.
Nje na magari yenu hakuna kingine mnaonesha, labda kama nyumba mastaa ambao wanakuwa wengine wa nje na watu wengine ambao wanatoka.
Ah, nyumba hatuna.
Hatuna.
Nyumba hatuna, hatujawahi kuwaza.
Wache waliokuwa nayo wawe nayo, sisi hatuna.
Kwa herufi kubwa nini hatuna?
Hatuna nyumba.
Nyumba hatuwezi kumiliki.
Tutaendelea sisi ni
Sisi ni wapangaji.
Si tutapanga mpaka kufa.
wapangaji almaarufu mpaka mvi za pua zitutoke.
Ni kupanga tu.
Tutaendelea kupanga.
Ni kupanga tu.
Watengeneze nyumba, sisi tutakuja kupanga.
So ina maana Juma wewe huna mpango pengine wa kujenga nyumba kwa kwako? Labda unapenda sana magari ndio maana uwekezaji wa kwenye ardhi kwako sio kitu muhimu sana.
Insha Allah. No, no, no. Mimi napenda kila kitu kizuri. Umenielewa vizuri. Nyumba inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, akinipa uwezo. Umenielewa vizuri. Nitajenga kwa sababu hakuna mtu wewe utakuwa basi chizi basi. Acha sasa hivi tuendelee kupanga panga apartment hizi nzuri nzuri kwanza, tukae tuzionje onje.
Kweli kabisa.
Ikifikia stage tutajenga kama wenzetu.
Kabisa.
Husda jamani, waandishi wa habari muelewe husda.
Mungu akipanga, Mungu. Mbona mtaki kuelewa watu?
Kwani kwa mwezi unalipa shilingi ngapi unapokaa?
Kwani Juma yeye aliamka tu akasema na posti leo nanunua Prado? Si mliliona tu.
Unapokaa kwa mwezi unalipa kiasi gani?
Basi subiri na nyumba mtaiona.
Mimi ninapokaa kwa mwezi ndio husda, mimi nalipa 200,000 tu.
Juma, kuwa mkweli. Kuwa mkweli Juma. Tuna
200,000.
Onyesha range 200,000.
maana kuuliza hivyo. Tuna maana kuuliza hivyo.
Una maana kuniuliza hivyo?
Nina maana yangu wewe.
Mimi nalipa 800,000. Masha analipa 1,300,000.
Kwa mwezi.
Masha huyo.
Kwa mwaka hapa ni pesa nyingi sana.
Ah, Idi nitawakaribisha waandishi wa habari waje waone ninapoishi.
Tunalipa miezi sita sita, sio mwaka.
Lazima niwaite Juma.
Ruksa, jiamini.
Lazima, lazima.
Yaani wewe pale jiamini. Muda wote karibuni.
So kiuhalisia nyinyi kujenga sio vitu vyenu. Kwa sababu ukiangalia ambacho mnakilipa.
Sio ukisema sio vitu vyetu, unakuwa kama unakosea kwa sababu kujenga ni amri yani tuseme ya kila kijana, ni ndoto ya kila kijana, kwa sababu fainali uzeeni. Tutumie ujana wetu vizuri ili baadaye tusije kusumbua watu.
Ili tusije kusumbua watu kweli.
Sije tukaona watu kila mtu fake friends. Kila mtu anayekusalimia hata mtoto mdogo ukaona kama anakutusi.
Na watu wenyewe sasa hivi watu kitu, watu kitu Juma.
Mimi nawaelewa wenye nyumba, msimu wa kodi unapofika wanalalamika kutaka kodi zao.
Watu wote watu kitu.
Nawaelewa vizuri sana. Kwa sababu ya kama unajenga zile production up and down unazozipitia, ulali unajibana, alafu mtu anakucheleweshea kodi yako, naelewa vizuri sana. Acheni watuminye.
Wewe mwenye nyumba yangu anaangalia interview, usinitafutie
Labda
Sawa, sawa, sawa.
matatizo.
watu wengi wanaweza kama wanajiuliza sana hii chemistry ya Masha na Juma, jinsia mbili tofauti, imesababishwa na nini hasa?
Hii bwana alituambia kwanza kutuambia Baba Levo. Baba Levo ndo alituambia nyinyi mkifanya kitu mtapata sana pesa.
Nimeona hapo.
Yeah, Baba Levo ndo alitupa ushauri huo. Na tulivyoona tukajipima kwanza kazi moja, mbili, tatu, na watu wanapenda kwa sababu pia licha ya kupenda, pia tunafanya kazi kwa weledi kabisa.
Watu wanafurahi.
Tunawafanyia kazi yao, wanafurahi, wanapenda na matokeo wanaona. Wateja wanapata. Sasa kwa nini tusiendelee kufanya kazi?
Juma, kuna issue ya kunong'onezana.
Naam.
Hebu naomba uongeze sauti.
Jana tumeona ndugu yetu Rich bwana akaweka mtandaoni. Yaani tumejenga nyumba kama hii, alafu watu wanataka kutufitinisha, naenda kujifunza uchawi.
Mm.
Na uliposti
Hebu tucheke kidogo. Tucheke.
Tucheke kikubwa eh. We mtu mzima ushanielewa eh. Unajua nikwambie kitu, mimi acha nimsupport ya ndugu yangu Lichi, ndugu yangu Jackie, ndugu yangu, familia yangu ile.
Kabisa.
Ana haki ya kusema kwa sababu yeye ni baba na Lichi na Jackie ni mama. Kwa hiyo wakubwa wanakwambia
Mbona kama una kitu unaogopa kukiongea?
mtembea pweke, msema pweke mshindi eh? Au mtembea pweke mshindi eh, wanasema hivyo. Kwa hiyo hata chawa anaongea sana lakini si mwenye mali
Ni kweli.
Tafasiri yake?
eh?
kwamba Rich si
Maana gani?
Ni baba mwenye nyumba, sijasema huko, nimesema Rich ni baba
mwenye mali.
Kusema huko usimgombanishe na watu.
mwenye nyumba.
Tunatafsiri, tunajaribu kutafsiri kamati ya tafsiri.
Sikiliza, Lichi anahusika kwa sababu Lichi alikuwa yuko China jamani, na mfanya biashara mkubwa.
Sasa nyumba hata kama hata subiri nikwambie, hata kama nyumba ya Jackie, ya Jackie, yeye labda hajachangia, sasa si mume wake. Labda nyumba ya Rich,
Mume wake.
Kwa ukweli ni kwamba
Sio kwamba
nyumba
nyumba ya
unanyanyaswa.
ya Rich, ya Rich.
Mbona una uhakika na maneno yako na hivi?
Ya Rich, ya Rich, ya Rich.
Jamani.
Watu wanakuamini sana kwenye umbea. Kama hivyo unakuwa huna taarifa iliyonyoka, unakuwa na nani kidogo.
Taarifa ninayo mtoto.
nini shida?
King Ramadhani.
Sasa Ramadhani wewe unatoa taarifa.
Mbona kama mnataka kumpigisha shoti?
Niwaambie kitu. Yaani tuseme nyumba ya kwao wote kwa sababu hata mirathi inavyotoka najua sana vizuri sana wanafiki wakubwa.
Juma wanakupigisha shoti ha? Kuwa makini, usicheze nao, usicheze nao kabisa.
Sicheze kabisa.
Usicheze nao habari udugu.
Wa ile familia yangu msinigombanishe na familia yangu.
Kabisa.
Nyumba ya Jackie ni ya Rich, ya Rich ni ya Jackie.
Nani Lichi anaitwa Lichi Mitindo, si
Full stop.
Full stop.
ndio? Anaitwa Mitindo.
Sasa
Lichi si ana nani, ana duka la suti.
Ndio,
Juma sasa.
Ana kampuni ya suti.
na suti.
Lichi si anashinda China, anakosaje hela ya kujenga na Jackie?
Ndio. Kwa nini nyinyi mnamdharau Rich? Waandishi wa habari. Kwa nini mnamdharau?
Wale wameanza, alafu kumbuka
Dharau bwana.
Hamna madharau.
Sisi tumeuliza.
mahusiano ya Lichi. Juma, nimekumbuka Juma, mahusiano ya Lichi na Jackie Wolper yalianza toka Jackie yuko na Harmonize.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Kama wamenunua kiwanja kipindi hicho.
Ndio. Muda
Yaani tangu yupo na
Utajuaje
mrefu sana.
Harmonize
wamenunua kiwanja kipindi hicho?
Lakini yote inawezekana kwa sababu ujenzi.
Eti.
Subiri niwaambieni, subiri, subiri, subiri.
Alafu ujenzi sio kuogopa. Tofali 200 ni 200,000, tofali 200 ni 200,000 Juma.
Nimekumbuka, nimekumbuka. Subiri niwaambie.
Kila tofali moja 1000.
Unajua nyie msiogope lile jumba, msiogope hata hawa sijui.
Hivi wewe una nyumba ngapi? Mbona unajua sana mahesabu?
Subiri niwaambieni, subiri niwaambieni, niwapeni experience wadogo zangu ya kujenga, ya ujenzi
ya kujenga.
Miaka
Waambie.
nyumba.
32 wakati na miaka 35 huyo mdogo wako?
Nani?
Ejigo huyu eh.
Huyu mwenye 35?
Bwana tena mic kamera zimehamia kwangu fasta tu hapa.
Ejigo.
Endelee.
Msiogope mwili.
Jamani Lichi simpendi, yuko wapi Lichi?
Hawazeekagi hawa wembamba. Subiri niwaambieni, unajua watu wasimbeze Rich. Wasimbeze Rich Mitindo kwamba eti labda nyumba ya Jackie, kwa sababu hata ukisema Jackie ana biashara gani zaidi
Kabisa.
Lakini wana ugomvi.
ya vipodozi? Hawana ugomvi sasa.
Lichi Jackson
Mimi jana nilikopo nao.
Mwache malizie.
Hapana, hawana ugomvi.
alisema yeye ana ugomvi na mume wake.
Hapana, kugombana kupo.
Mwache malizie.
Wanagombana, sio kwamba wagombana.
Jamani vikombe vinagombana.
Juma endelee, ha?
Umeelewa?
Nani vikombe vinapigana kabatini huko nginja nginja nginja.
Umeona nyumba iko hivi.
Ndio sembuse Jackie na nani?
Ujenzi ukishakuwa na kiwanja.
Wana moyo wa chuma. We.
Umeona, ukishakuwa na kiwanja unaweza kujenga kwa staili yoyote ile.
Kabisa.
Ni wewe kwa sababu ni kiwanja cha kwako. Kidogo kidogo unaandika kwenye daftari. Leo matofali mangapi, mchanga, sijui debe ngapi, sijui nini jembe. Ukishapiga mahesabu ile toto yako yote unaweza kafika hata milioni 500, 600.
Ukisema hutaki kufatua unaweza ukanunua. Kwa sababu kama ujenzi wa mbali, ukiwa unajenga mbali tofali hadi 500.
Umeelewa vizuri? Ujenzi taratibu taratibu, vile na spidi yako.
Tofali hadi 500 ndugu yangu.
Ukitaka kuhamia kwa haraka utajenga spidi. Ukitaka una haraka taratibu taratibu. Kwa hiyo msiogope, hamwezi jua Jackie kile kiwanja kanunua miaka mingapi.
Ndio maana nimewaambia wameanza kujenga lini?
Wameanza kujenga lini? Sasa hivi tumeona kwa sababu ndio nyumba ishakuwa kubwa.
Kwani hao mapenzi yao nyinyi mnajua wana miaka mingapi?
Kwa hiyo msiogope.
Subiri.
Okay, Juma, Juma, sikia.
Okay.
Ile happy birthday lini? Wanaita happy birthday nini?
ICU kuna nini kinaendelea?
Anniversary.
Hiyo hiyo.
ICU kuna nini kinaendelea?
Hakuna kinachoendelea.
Kupitia clip kupitia clip ya
Sasa ona cheka nini?
We samani.
Kamanda anasema kwamba Maimartha ni snitch.
Hana No, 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 no.
Anawageuka watu kwa matajiri zao.
Nani Maimartha? Hapana, hapana.
Sasa kwa ile sauti si ya Kamanda ile?
Mbona hiyo clip sijaiona?
Hapana. Sio sauti ya Kamanda, sio Maimartha.
Maimartha si Kamanda amelalamika.
Yaani point ni kwamba wale walikuwa kwenye grupu tunaongea mada nyingine kabisa. Ilikuwa kuna kazi tulikuwa tumepata Nairobi. Umenielewa vizuri? Na kule wapi kwa dada yetu anaitwa Mary Mary kule tulipata kazi. Sasa kuna mistake fulani hivi ilitokea, ya sintofahamu ilitokea. Umeona baina ya Mai na nani. Yaani walikuwa wanavutana kuhusu unajua Mai Mchaga, kuhusu Maklaji. Yaani
Maslahi ni Kiarabu eh?
Kwisa kaleta budget. Dili ilikuwa Kwisa. Kwisa kaleta budget.
Nimefungwa. Mbona mic inaikuwa hadi mdomoni kweli?
Kwisa kaleta budget ambayo Mai ameipinga. Budget ya Nairobi ilikuwa chini. Ndio visanga vikaanzia hapo. Umenielewa vizuri? Na by the way hata zile voice yenyewe sisi sometimes tunavujishaga vitu vyetu wenyewe.
Kwa hiyo hizo comment zile message za group nani kavujisha?
Nini?
Message nani? Message za kwenye group.
Kufanya nini?
Eti message zile ambazo za
Za
Mechi za group la
nani?
group nani kavujisha?
ICU kavujisha nani?
Sasa kuna
Ilikuwa sio ICU. Unakwambia ni kitu. Kwenye group la ICU kuna mabosi wa DSTV.
Umenielewa vizuri?
Hii hapo hapo na mimi nilikuwa nataka niseme.
Hivi wewe kweli mimi kwa mfano kwenye group la Wasafi nikaandika ujinga, mabosi wapo mule ndani, huo ugali
Au wako mule mabosi.
Kwa unataka kutuambiaje?
mnautaka mnautaki? Ah, wale walibisana wenyewe kwa wenyewe huko
Wameedit message.
Zile message ambazo zinaonyesha wewe una chat kwenye group.
inbox.
Huyu anauliza message, hawezi.
Siwezi habadani hasilani.
Alafu ngoja
Alafu eleweni kwanza huyo mtu wenyewe aliyoposti ile, mimi na yeye ni chui na paka.
anatafuta kula.
Umeelewa?
Subiri kwanza nikujibie mara moja, utachoka. Ngoja niwaambie kitu kimoja waandishi wa habari. Umeona zile message?
Unamweza umwezi.
Umeona zile message ambazo sasa hivi mtu anaweza akachukua namba ya mtu ameona picha mfano ya Roja au ya Rick Media, si ndio?
Of course.
Akachukua picha ya Rick Media, akaweka akatengeneza message akasema Masha alikuwa anakusema,
Mnaingiliza sauti TikTok.
Kwa Mange kaedit.
akaingiza afu group lenyewe linaonyesha kama mtu limeleftisha, yani wametengeneza kama wameleftisha.
Yeye labda alimuuzia. Watu wanatafuta riziki. Alafu ameleftisha.
Watu wana njaa, watu wanadaiwa, watu wana makodi, watu wanajenga, watu wana vinyasi wao, wanaume, wanawake, wanakuhudumia watu.
Yaani tulivyoona kwanza tulicheka sana, alafu tulikuwa wapi? Tulikuwa tuna shoot.
Mtu atakosa kutafuta habari akaiuza kwa Mange.
Alafu mimi niwaambie kitu sasa hivi sasa na umbea biashara.
Watu washanaombea biashara.
Mimi umesikia, si mimi niwaambieni, mimi simlaumu Mange. Mange anapokea chochote anachopewa. Umenielewa vizuri?
Hiyo inakuchafua ikuchafua?
Ikiwa maziwa mengi sasa wakiyauma ndio atanani.
Kwa upande wangu mimi it's okay. Umenielewa?
Haikuchafui.
Kwa sababu halina ukweli. Ukiona sura yangu, ukiona video yangu, hapo nitashtuka na sina ujanja.
Namba ya simu, yani
Ila mimi uje na sauti, uje na chati, uje sijui mie Juma.
sasa mtu alowapa Juma Kengina, mtu alowapa hizo chati wanasema kama zile za DSU, watoe wafute ile namba ya Lokole, itokee namba ya Lokole.
Unipati ngo? Kabisa.
Wafute. Umeelewa? Unajua vitu vingine viko simple.
Ah, wewe mbona unatetea sana kule mwacha ongee.
Wewe sasa hivi ni msemaji, wewe sasa hivi ni msemaji wa Juma.
Sitetei. Mimi Juma ni chawa, alafu pia Juma pia ana machawa wake ambaye ni mimi pia.
Ameongea ukweli wake. Kwa hiyo umeona hii anachokifanya Mange, by the way mimi mwenyewe nakifanya.
Juma ni chawa, alafu ana machawa wake ambaye ni mimi hapa, mtu mfupi.
Umeona anachokifanya mimi nakifanya. Kwa hiyo hali anayopitia anatumiwa umbea. Akitumiwa umbea na evidence na mimi natumiwa kama yeye anavyotumiwa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi yeye simlaumu. Yule yes tunashindana.
Mnashindana.
Yeye ameshindwa kuongelea gari akaongelea message.
Kwa hiyo yani kila mtu ana nani zake za kupata vyanzo vya habari.
Si lomba na uchoyo.
Umenielewa? Kwa hiyo simlaumu sana. Yule ambaye kampiga tango poli, nia yake ilikuwa hela ya sikukuu.
Kwa hiyo ile tango poli ile.
Tango poli.
Hata kubwa sana.
So baada ya
We sikukuu zote hizi
Mwambie
kuona
kuna Pasaka hapo imepita juzi.
sasa, sikia, mwambie dada unapewa matango poli huku.
Kwani yeye hajui kama amepewa tango poli mpaka nimwambie?
Wewe anampiga hela.
Asa mwenyewe pia yuko biasharani.
Yeye ni biashara. Biashara kuna hasara na faida.
Yeye mwenyewe pia yuko biasharani.
Sio kila siku utapata faida.
Juma, baada ya kuona hizo message imekupa wasiwasi pengine kwamba unawindwa sana
Hiyo nini? Ngoja nini?
Mimi Juma, mimi
Au
au una
nishatumiwaga mpaka
inakuharibia.
pressure kuona da hii kama una maadui na kuwinda.
mimi sina pressure kwa sababu uzuri bosi wangu anajua ni mtu wa sampuli gani ambaye anaandika vile vitu. Ingeandika labda blog kama nyie za kwenu hizi mripoti vitu vya hivi vya kijinga, hapo angesema kweli. Pia angenichukulia maamuzi. Lakini kwa mtu ambaye anaposti anajua kabisa ni mtu wa sampuli gani, anachukia Wasafi.
Bwana, wewe ugali wamepambana ngapi utosha hujakula?
Ha, sishtuki kwa kweli my dear. Labda unikute na video yangu. Ani nikutwe na video. Na mengenyuka, mengenyu.
Na alafu nikwambie mwenzako alikuwa anateta na watu.
Ah we. Hapo sawa.
Anasemaje? Anatafuta video yako kwa uvumba na udi.
Siku hizi watu wanasema
Hivyo.
Anatafuta video akasema yani anatafuta hadi watu yani wakutafute wewe.
imekuwa ni Juma, tunasema
Okay.
Kwa gharama yoyote uwe na video yako.
imekuwa ni biashara sasa hivi. Watu wanaambiwa wawe makini sana wanapokuwa faragha
Wewe mwandishi, unajua ingekuwa ndizi ningekuwa nishafungulia.
na watu wao.
Mwandishi, unajua hii mic ingekuwa ndizi ningekuwa nishafungulia.
Mbona umeshika hivyo?
Mdomoni.
Hii ni hapa kwa nini?
Tunasema hii imekuwa ni trend au ni biashara, watu wakiwa faragha kurekodiana vitu kama hivyo.
Ya kufanya nini? By the way,
Yes.
Nyinyi hiyo haiwapi wasiwasi pengine?
Wasiwasi upo na ni mbaya sana kwa mimi niwaambie tu ndugu zangu kwa sababu hii ni janga la kila mtu. Huwezi jua unayekuwa naye ndani ana plani gani.
Hamna kumcheka mtu.
Ana nia gani?
Mnapokuwa kwenye mapenzi mnakuwa kama vipofu ndani, yani walemavu wa macho.
Mnakuwa mna furaha.
Umenielewa vizuri? Kila mtu anajiachia kwa mwenzake, lakini mnasahau kama kuna kuachana, alafu kuna kuchukiana. Bas, by the way mnapoachana na chuki inapokuja hapo, na ndio mtu anapokuja kutoa zile vitu ambavyo vya faragha.
Ndio chuki inapoanzia.
Mimi niwaambie ni ushamba. Alafu pia kwa watu maarufu wawe makini na hivi vilevi ambavyo wanatumia, sehemu ambazo wanaenda, usiitwe na mtu ambaye umfahamu.
Shamba.
Umenielewa vizuri?
Kama mtu unataka kufanya tendo lako basi bora ufanye nyumbani kwako, chaji simu waeke hata sebuleni.
Inakuchafulia kwa sababu tunaona wasanii wakubwa imewachafulia, imewakosa maubalozi, dili za serikali wanakosa kwa sababu ya vitu kama hivi. Hivi vitu vipo na vinabaki mitandaoni. Watoto zetu wanakuja wanakuwa wanaona. Haileti picha nzuri. Tunawapa shida watoto zetu huko mashuleni. Kwa very bad.
Pia na hao mabosi Juma wahurumie wanawake. Sasa hivi njaa, kila mtu anatafuta hela kwa staili yake. Mtu tena akaja kwako kutafuta ugali, unamchukua video ya nani ya faragha kumpeleka huko.
Sasa si ushamba, nipo na masharavu ndani.
Huo ni ushamba.
Kwamba anaenda kuonyesha rafiki zake kwamba nimetembea na masharavu.
Huo ni ushamba.
Ni ushamba na ulimbukeni.
Kamera, sababu mtu anaweza akakurekodi hata kupitia saa.
Ni saa upeni, huwezi jua.
Umeona, uwezo ukamcheka mtu kwa sababu hata na nani.
You never know.
Sawa, Masha, hebu funga kitambaa, umefunga.
Juma, unapenda amani, si ndio eh?
Sana. Mimi mtu wa peace sana.
Okay, sawa. Baada ya kuona ile clip ya Baba Levo na Harmonize wako na nani boss, ulichukuliaje?
Okay.
Kama unapenda amani basi.
Ile ya nini?
Daftari ile.
Ya iftari?
Kumaliza jana,
Mm.
Ya
ilipostwa jana ya Harmonize na Baba Levo.
Sidhani kama kaiona. Umeiona hiyo?
Walikuwa na boss.
Sijaiona. Umeiona?
Mimi sijaona.
Ya kupatana, kusaga Harmonize na Baba Levo.
Ya oh, ya Boss Kusaga eh.
Wamesuluhishwa.
Ni mimi kwangu mimi kwa sababu nimeiona.
Umeiona?
Kwangu mimi kwa upande wangu kibiashara ni mbaya kwa sababu mimi napenda mtafaruku. Bila mtafaruku mimi siwezi kula. Kwa hiyo kwangu mimi kaa vibaya, ila kwa kiubinadamu ni sawa kwa sababu hakuna magomvi yasiyokuwa na mwisho.
Kweli.
End of the day watu watashindwa kuzikana. Umeona hizi pesa zisiwafanye watu wakagombana, ikawa ndio mwisho kabisa wakashindwa kuzikana na kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo pale mahakama ndo hamna tena mahakamani au?
Kwa hiyo kwangu mimi nimechukia kwa sababu nilikuwa na ma content mengi sana ya kuongea kwa upande wa Baba Levo na vitu kama hivyo. Lakini kiubinadamu ndani ya nafsi yangu ukitoa sasa, ukimtoa juu Lokole ukija kwa Juma, Kusaga apewe maua yake. Kafanya jambo kubwa sana.
Mara pap Harmonize wako.
Sana.
Kufanya nini?
Hii imezungumze.
Mimi na yule bwana
Mzungumze.
Msameheane.
siwezi kwa sababu no, nikwambie kitu. Hata Baba Levo mwenyewe unaweza atampa ile ya maisha yake 100% kwamba atakuwa mshikaji wangu, mtu ambaye alishatuchukua akatupelekaga na mapolisi tukahangaika huko wiki mbili wiki tatu na kina Kajala. Siwezi. Yaani huyo sio ndugu, huyo ni adui. Kwa hiyo hivyo, yeye abaki kule, mimi nibaki huko.
Lakini kuna kusamehe.
Akusamee huko hakuna.
Samehe mara 70.
Sawa, mimi nina moja.
Sio kwangu. Sawa.
Na moja ningependa kujua kitu kimoja. Kwanza hongera kwa kuongeza gari Prado, gari ya gharama sana ile.
Asante. Shukran, shukran. Yes.
Tunafahamu maisha ya mjini jinsi yalivyo, vijana wanakuja wanapambana sana.
Kwanza kanunua shilingi ngapi?
Watu wanasema Juma anapata wapi pesa nyingi za kumiliki magari ya kifahari, na tunafahamu tu labda una hizi balozi unazipata, unafanya kazi pale Wasafi, mpaka mtu kutoa pesa mfukoni kununua gari kama ile ni kwamba financial iko vizuri.
Okay.
Kwanza tuambie ile gari umenunua pesa ngapi, lakini pia pesa ambazo Juma anazipata source yake ni nini hasa?
Kwa kujazia hapo hapo pia watu wanadai kwamba hilo gari ni umepewa ubalozi somewhere ufanyie promotion kupitia ile kampuni ya Nanasi.
Asante, swali zuri sana. Unajua Watanzania sisi hatukauki maneno, na hususan mimi mwenyewe ni bingwa kuongelea watu. Kwa hiyo mtu zamu yako inapofika una budi kuongelewa.
Mwanzo akitolewa maji na yeye utakuwa nayo nyolewa.
Ngoja nilijibu kwa ukubwa na akili ili wanielewe vizuri. Unajua msibabaike na haya magari ambayo mnaona barabarani ama majumba ya watu ambao wanaishi humo ndani. Mtu akikwambia hii ni nyumba yangu usiogope. Usiogope kwa sababu kila kitu kinawezekana. Sasa hivi dunia imebadilika. Umeona eh? Yaani hapo kinachotakiwa uwe na chanzo kizuri cha kutafuta pesa. Mimi nafanya matangazo mitandaoni, napata endorsement kama hivi, na pia nafanya kazi kwenye media Wasafi, umenielewa vizuri.
Unafanya kazi DSTV.
Na marafiki matajiri ambao mimi nikiweka tu yeah, DSTV, asante.
Unafanya kazi DSTV.
Umeona? Kwa hiyo ile pesa yangu ninayoipata mimi nina mchezo upatu. Mimi nacheza upatu sana, sio mnafiki. Na mchezo nacheza milioni 2 kila mwezi. Na mchezo nacheza kila siku natakiwa kutoa 500,000. Like, kila siku. Na nipo na baadhi ya mastaa wengi wakubwa tu nipo nao. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo ninachokipata huku huwa nadumbukiza kule. Alafu pia kingine, ile pesa ninayoipata ndio naamua sasa ni hapa sasa hivi nifanye kitu gani. Siwezi kuenda nimenunua gari milioni 150 ile gari pale. Umenielewa? Nimeinunuaje ile gari?
Hii Prado.
Yes. Ile gari nimenunuaje?
Okay.
Ile gari nilipokea mchezo wangu milioni 30. Kijumbe wangu mimi alikuwa mke wa Suti Bege. Umenielewa vizuri? Ndio kijumbe wangu. Na anauaga ananihifadhiaga hela zangu basi. Nilichukua ile hela nilipeleka Nanasi. Toka mwaka juzi nilipeleka Nanasi afu nikaisusa. Nikamwambia hivi nitakuja. Nilikuwa nataka gari kama ya Hamisa Vela. Unakumbuka hii gari hii Range hii Range yenyewe nilikuwa ni alivyonunua Kajala nikanunua ili nishindane na Kajala. Mimi napendaga ushindani wa maendeleo. Umeona?
Kwa hiyo unashindana na wanawake.
Sio wanawake hata wanaume. Kwani Prado ni nani ana Prado mwanamke?
Jamani.
Nilikuwa
No, naangalia
Ngoja nisubiri.
Endelea, endelea.
Prado alinuaga bosi wetu enzi hizo.
napenda kile na nilisema naipenda na Mama Dangote.
Alimnunulia na Tanasha, alimnunulia na nani? Na Mama Dangote. Juma kuwa naye mtakuwa mumpe pongezi.
Juma endelea.
Umenielewa vizuri. So nilivyoiacha ile pesa nikawa sasa pale ile nanasi unapopeleka pesa hata ukipeleka 1000. 1000 tu buku ile. Wewe unachukua risiti yako naye anabaki na risiti yake. Anakuandikia. Ukija ukijumlisha, ukiona kwa kiwango kile ambacho wewe umekidhi. Umeona? Wanakuagizishia gari, wanakuletea, lakini Kadi wanabaki nayo wenyewe. Mimi hiyo gari mpaka natembelea, umeelewa vizuri, nadaiwa milioni 30. Sijamaliza yote hela. Mpaka sasa hivi nadaiwa milioni 30. Nasema ukweli, haki lillahi, mwezi wa Ramadhani. Nadaiwa milioni 30, lakini walichoniambia nifanye ninavyofanya. Nilipe milioni 20, ibaki 10 wanipe copy kadi, sio kadi original. Original wabaki nao nitakapomaliza wenyewe. Wasanii wengi jamani, sio mimi tu. Hiyo kampuni kaenda Gigi, tunaona Shilole, si mimi nimpelekea pale na Maputo kwake.
Na mimi nataka unipeleke.
Umeona? Watu kibao kampuni. Kwa hiyo ni kampuni ambayo tuishukuru kwa sababu uwezo wa kwenda hatuna.
Sasa Juma, wewe unapata faida gani unamiliki gari ambalo unadaiwa wakati una magari mengine?
No, kwa sababu na gari ningekuwa sina gari. Ningekuwa sina gari, basi ningekuwa na kichwa kingeniuma.
Faida yake ni vile vile gari.
Raha kwa sababu hata ile gari pia nampelekea mwanangu, nasomesha mwanangu shule milioni 10 na mwaka unaisha.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka shule yao haina school bus, lazima mtoto awe na gari. Kwa hiyo lazima ile gari nampelekea mwanangu, itamsaidia yeye hata shuleni.
Uko mbali.
Alhamdulillah, niseme kweli. Kwa kweli nimshukuru Diamond.
Huna njaa.
Yaani alhamdulillah kwa sababu bila yeye Diamond, Wema Sepetu wale wamenipigania sana kunitoa. Esma, yani alhamdulillah.
Mama.
Kwa maisha yangu sasa hivi alhamdulillah, Mama Dangote hivyo.
Sawa.
Pia ile. Wewe atolopoe.
Sasa mko tayari eh?
Tena.
Nani Juma, hivi kweli kabisa, pamoja na urafiki wako wote na Masha, kweli umeshindwa kumsamehe Moze?
Jamani, viatu kwa Sweet Lola. Au ajibu mwenyewe 15,000 viatu.
15,000.
Mmekataa kweli kumsamehe jamani?
15,000. He? Wewe
Anasamehewa vipi vile aloisha ameisha?
hui mada si imekujaje?
Naye akapumzike na yeye atafute sehemu nyingine.
Ah, kweli.
Mada si imekujaje hiyo?
Masha sasa hivi nishamtafutia Mwarabu Dubai, very soon aenda kuolewa huko.
Sisi Tanasia anatamani warudi.
Naye apumzike jamani.
Ah, eti alimchibua nini yule?
Jamani. Mambo mengi ya kidunia.
Pole yake bwana.
Kwa hiyo hapo sasa hivi nitapanda
Masha alikuwa anaishi na jiko la gesi ndani.
yani
Kwa hiyo bora hata alivyonusuru.
Kweli?
nimedeti la pale nimecheza beti.
Na pale kacheza beti kweli kweli.
Ah!
Ah, kweli eh?
We!
Mwanaume sisinge hatari.
Hey, sitaki jamani, sitaki nishikeni Juma, sitaki kuongea.
Ah,
Basi.
Ubana mfano
Ilikuwa ni shida eh?
gesi ile.
Wewe ushawahi kutembea na gesi kichwani?
Hatari.
Moze gesi inalipuka muda wote, dakika 3 inalipuka.
Kwa nini?
Kusemea Makuki size
Alikuwa
Mama Kuki alikuwa na moyo.
yako.
anakaa
Mama Kuki kiboko ana moyo.
Makuki anakwambiaje size yako?
Akukute. Mama Kuki akamwambia size yako akukute. Ulikuwa unaona na faidi eh?
kweli eh?
Haya sasa size yako kiko wapi? Jamani viatu ndo kama hivi nawaonyesha hapa. Vya sikukuu. Haya Imelda Mtema.
Jamani, kata wewe, kata wewe.